Mithika Linturi. My message to Mithika Linturi. Mwiji umume joju ambira akamaira mugo. Nikenda bia karoki mwathithia atia? Sasa mahali umelalia hiyo mwiko ni Rigathi Gachagua na chakula kitakuwa tayari na Wakenya tusaidika. Kwa hivyo tuko pamoja nyuma ya Rigathi Gachagua.
Asante, Mungu akubariki. Jina.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joe Kamau na mimi nasimama pale Ruiru constituency kiti ya bunge. Sisi ni wale watu wanasema huyu watu wa Sugoi wakate miti, manake raudi hii ni kubaya. Aliambiwa na mzee mwingine hapo wakate miti, wakaona kama ni mchezo. Saa hii itakuwa ni hivyo.
Asante.
Si tuko pamoja kupeleka nyumbani?
Kabisa.
Asanteni sana.
God bless you. Salimiana Ruiru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dorcas Nyokabi kutoka huko Laikipia. Cha kwanza nataka kuambia mtu wa Soprano, hata sauti yangu ni nzito kushinda yake. Nataka nimwambie hivi kwanza, ajenge kwanza hiyo county assembly, iache kuwa ya mabati, kwanza ikuwe ya mawe, alafu ndio akuje kujaribu kushindana na sisi.
Yeah.
Aache kushinda akichochea watoto wadogo kukuja kuwafanya goons, awafanye wakue kama watoto wake. Kuna mtoto wake anapiga mawe hapo?
Hapana.
Afanye, aache kutumia watoto wetu vibaya na ashindwe. Toma ugeraibu.
Asante. Ni ukweli uko na sauti kubwa kuliko yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, habari zenu?
Nzuri.
Muko salama?
Yes.
Mimi naitwa Pemwa na Pemwa ametoka Nairobi. Nairobi Kasarani. Mnanisikia? Sisi tunaomboleza Mheshimiwa Naibu wa Rais. Jana tuliuliwa Gen Z asubuhi, wakaua msichana anaitwa Shiko. Saa 8 wakaua kijana mdogo wa 18 years. Na wakati wameua ni kutumia risasi live bullet. Kwa hivyo Kasongo anataka kutumia nyinyi Gen Z kisha kesho awaue. Ni kweli? Tukienda katiba ya 2010, askari walikuwa wanaitwa police force. Si walikuwa wanaitwa police force? Na saa hii ni police service. Kwa hivyo kazi yao si kutumia live bullet. Kazi yao ni kuja upelelezi, naomba nikushike, naomba tuende tukaandike, si ndio? Si kutupiga na kuua Gen Z. Gen Z mwe tayari, msitumike tena, simameni imara na serikali ya Rigathi Gachagua ya DCP, tuende mbele, tushika wao, tuweke cell, wakae huko. Asanteni sana.
Asante. Haya, hiyo ni Kasarani.
Andu wa Meru mugeni.
Muga.
Gen Z mpo?
Tupo.
Gen Z mpo? Mimi naitwa Maina Chipo, chairman wa Gen Z Kenya mzima wa timu ya mzee.
Wow.
Mimi nimetoka Githurai na sisi, mimi nimetoka Githurai na pale Ruiru rada ni safi, si ndio?
Yeah.
Mimi nasema ground iongee. Sisi tunasema hivi, adui ni mjamo, Tam ni jamo na Mrenga ni DCP.
We.
Tupatane ground.
Asante. Mpigieni makofi.
Watu wa Meru, Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Njeri Kahiga, Your Excellency, na mimi sitasema mambo mawili, nitasema jambo moja. Sisi kama wale Gen Z tumeenda university, lecturer alituambia if you see a tortoise on top of the table imeekelewa, kwa sababu tortoise haiwezi ikapanda juu ya meza. Ule mzee wa pale Tharaka Nithi ni tortoise ya kuwekelewa juu ya meza, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua watafute serikali, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua wazunguke Kenya mzima wamtafutie serikali. Ikiundwa, wazee wakikaa chini kukula na kukunywa, kutafutia watu wa Kenya chakula, anasema niekeleeni juu ya meza.
Asante.
Huyo ni mwanaume ametosha kweli?
Hakuna.
Na tunasema asiongeleshe Rigathi Gachagua, aongeleshe wanaume wa rika yake wa kuwekelewa juu ya meza.
Asante.
Rigathi Gachagua aekelewi juu ya meza.
Asante. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Okay, kwa majina yangu naitwa JM John kutoka upande wa Kinangop, na kuna kitu moja tu nitasema kwa haraka sana. Siku ya nyani kufa, miti yote hufanya nini?
Teresa.
Huteleza. Sasa Kasongo ajue ya kwamba siku yake imefika na ndiposa mambo yote mabaya inamtendekea. Mungu awabariki sana.
Asante.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Hebu kama wewe sio mchawi na uko area, inua mkono. Tuko pamoja. Tuko pamoja.